Karibu dada.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda. Nimeokoka, nampenda Yesu.
Hebu sogea sogea huku mama, sogea sogea tu, itapendeza zaidi. Sogeeni kwa mama.
Nafikiri ni wengi sana wananifahamu. Na nimeanza kusali hapa muda sio mfupi, bali muda ni mrefu kidogo.
Amina.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa sana na tumbo. Nilivyokuwa nasumbuliwa na tumbo toka nikiwa Arusha, nikatoka Arusha nikaja hapa. Kuna dokta mmoja anaitwa Dr. Mwitula Mhehe, yupo pale Korogwe. Akamwambiaje siku mume wangu, mlete mke wako tuje tuangalie tatizo ni nini. Mume wangu siku hiyo akaenda akanipeleka hospitali, akanipa dawa za kutuliza maumivu kwa ajili ya lile tumbo. Akasema lakini kesho nawahitaji mje hospitali ya Aga Khan, mtanikuta kule, aje achukue vipimo ajue ni nini kinachomsumbua. Ikafika ilikuwa mwezi wa pili tarehe 9, nikaenda kuchukua vipimo. Nilipoenda kuchukua vipimo nikapimwa kwenye masuala ya uzazi sisi wanawake. Nikagundulika na uvimbe tumboni. Yaani mkono wa kulia kulikuwa kuna uvimbe, alafu mkono wa kushoto kulikuwa kama kuna vipele vinatokeza kule. Nikamaliza kupimwa pale nikarudi. Yule daktari akasemaje, ngoja kuna dokta mmoja anatoka Korea anatoa dawa za asili. Dokta akasema hizo dawa zinauzwa 150,000 ambavyo ni vidonge 60 natumia kwa mwezi mmoja. Nikatoa zile hela, nikachukua zile dawa nikatumia, huku naendelea kuja kwenye maombi. Na nilipoenda kupima nilikuja kwanza hapa nikamshirikisha baba, nikamwambia baba nimeenda kupima nikagundulika na nini na uvimbe. Akaniambia usijali mwanangu, muamini Mungu, Mungu atakutendea. Nikakaa sasa, nilipokaa tena ule ni mwezi ulivyoisha kumeza vile vidonge, nikakaa nikatumia, nikaambiwa baada ya siku 7 niende tena nikapime. Nilipoenda kupima nikaambiwa bado umepungua lakini haujaisha. Nikakumbuka nikaja hapa nikamletea tena baba zile karatasi. Baba akaniambia mwanangu, muamini huyu Yesu. Maana nilikuwa shakata tamaa, nilikuwa nataka nikafanywe tu operation, na nilikuwa naambia naenda kufanyia operation kama nikaenda kutolewa kizazi kitupwe. Baba akaniambiaje, mwanangu, hutafanyia operation wala hutapasuliwa. Hiyo ni kazi ya shetani.
Samahani dada. Dokta ndo alikwambia kizazi kitatolewa,
Waliniambia nikienda kufanyia operation kwamba kizazi kitatolewa,
kwamba utazaa tena.
kwamba sitazaa tena. Basi nikaja hapa zile karatasi nikamletea baba, baba akaziombea na mimi akaniombea. Nikakaa nimekata tamaa, lakini baba akaniombea, lakini nikawa bado siamini amini. Nikakutana na rafiki yangu ambaye ni Mama Elias huyo hapo. Akaniambiaje, Mama Johnson, hebu muamini huyu Yesu. Simama kwenye maombi ndani ya mwezi mmoja mzima, usiende kupima wala nini. Muamini kuna kitu Mungu anachoenda kufanya nini kutenda kwako. Nikasimama kweli kwenye maombi na hudhuria kwenye maombi, baba ananiombea, nasimama kwenye maombi hivyo hivyo. Nilivyoenda tena kupima juzi tarehe 1 nilienda Morogoro kwa Dr. Angel, daktari wa asili, dawa za anaitwa dawa za asili. Nilipoenda kupima pale daktari akaniambia, dada, hauna uvimbe.
Yaani ulienda Morogoro kwa ajili ya kupima.
Nilienda Morogoro kwa ajili ya kupima tena. Dr. Angel akaniambiaje, dada, una matatizo mengine baadhi baadhi, lakini uvimbe haupo tena. Mimi sikuamini, nikamwambiaje daktari, acha kunichanganya. Ule uvimbe niliopima tarehe 9 mwezi wa 6 umeenda wapi? Akaniambia dada, hauna uvimbe tena. Muamini wewe soko uliokuwa unamwamini, endelea kumwamini, amekuondolea ule uvimbe na hauna uvimbe tena. Kwa maana mimi nilikuwa shakata tamaa, nikasemaje, kama liwalo na liwe, nikawa nakata tamaa, nikakonda sana mpaka hapa ndipo hizo uso mwili wangu ni mawazo. Nasema inakuwaje niishie na mtoto huyu mmoja alafu mimi nahitaji kuzaa, afu shetani ananizuia kizazi changu nisizae, kwamba nikatolewe kizazi sijui nisizae tena. Nikaa kuna roho nyingine ananiambiaje, dada, muamini huyu Mungu atakutendea, na kama ni kuzaa utazaa, usiogope. Nikaa nahudhuria kwenye maombi, na hata siku nimeenda kucheki kule sikuamini. Nikampigia baba simu nikamwambia, baba, nimekuja kupima nimeambiwa sina uvimbe. Yaani baba, naomba huyu Mungu wako anayekuvuvia Roho Mtakatifu upako wa kufa mtu, yaani akuongezee miaka 300, yaani uendelee kuishi. Na ukimwangalia mtu tu kwa macho hivi baba akapokea uponyaji bila chochote. Kwa hiyo jamani, na wasii na wengine ambao wana uvimbe wanaoamini kwamba Yesu hapo. Mimi mpaka makaratasi nimekuja niko nao pale, la kwanza, la pili mpaka la tatu.
Hebu tuyaone mama, maana unaweza kuwa unaongea mwitunga na mchungaji wako. Hebu leta hizo karatasi.
Hichi hapa ndo niliambiwa niende nikacheki kama nina sukari. Baada ya kutoka kupima vipimo vya fibroids. Ndio yule daktari akaniambia kwamba sina uvimbe, ila akaniambia dada, vipimo vyetu havionyeshi kisukari. Tunaomba ukacheki kisukari kwa sababu kuna dawa tunaenda kukupa kwa ajili ya matatizo mengine yaliyobakia kwenye mwili. Hivi unavyoenda kutumia, kwa sababu kuna juisi utakayotakiwa ambazo uzitumie, ni kwamba kama una kisukari hutaruhusiwa kufanya nini, kunywa zile juisi.
Nikamwambia sawa dokta. Akaniambia ukitoka hapa kuna maabara iko mbele yako. Nikapitia pale kwenye maabara, dokta, nikapita pale kwa dokta, nikamwambia dokta, nimekuja kucheki nini sukari. Akaniambia sawa. Akanichukua damu kwenye kidole. Aliponichukua damu kwenye kidole akanipima, akaniambia dada, mshukuru Mungu huyo aliyekutendea muujiza huko kwenye uvimbe na kwenye sukari pia amekutendea muujiza, hauna sukari.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ndo akaniambia mtu ambaye huo umekula hujala, kwa saizi unaweza kuja kupima saa 10, nilikuwa hapa sukari yako inaonyesha iko 39. Tena dada, muombe Mungu na endelee kukuepusha kwa sababu sukari sio nzuri, na inapoingia kwenye mwili inaharibu mfumo mzima wa mwili. Kwa hiyo jamani, mimi ninachotaka kuambia wale wote wasioamini kwamba Yesu anaweza, yani Yesu anaweza, simameni kwa Mungu. Uwe una kansa, uwe una kisukari, uwe una chochote kile, ukisimama kwa Mungu na ukimwamini Mungu, Mungu anaenda kukutendea. Yaani mimi sijui nitampa nini Mungu, sina cha kumpa, bali nitajitoa kwake. Yaani sifa, heshima na utukufu namrudishia yeye, kwa sababu yeye ndiye Mungu aliyeniwezesha na ndio aliyeniokoa, ndio aliyeniondolea uvimbe.
Amina.
Naamini hata yale yote aliyosalia kwenye tumbo langu Yesu anaenda kuniondoa. Na ninamwombea sana baba mchungaji Lyimo, ampe maisha marefu yenye baraka na amani, azidi kutuombea zaidi na zaidi. Jamani, simameni kina mama, simameni kina baba, simameni vijana, mwaminini Mungu. Mungu anaweza. Hata yule shetani aliyekuwa ananizuia na kuniambia mimi sitazaa kwa sababu nimechoka ni muda mrefu, mwanangu ananiambia mama, mbona mimi nacheza peke yangu? Mama, si uniletee mdogo wangu. Nikamwambiaje mwanangu, huyu Mungu wa Rehoboth, kisima cha makimbilio, aliponiondolea uvimbe ataenda kunipa na mtoto. Usijali, muombe Mungu, shukuru Mungu.
Yaani nani alikuwa anakuambia? Mwanao.
Yeye ananiambiaga mama, mbona mimi nacheza peke yangu? Mbona uniletee mdogo wangu mama?
Oh my God.
Mbona wengine wana wadogo zao mama, kwa nini uniletee mdogo wangu? Nikamwambia basi subiri,
Huyu huyu rafiki yangu.
huyu Johnson huyu hapa.
Wow.
Na hata leo asubuhi ametoka kuniambiaje mama, Yesu
Njoo basi Johnson mbele, mbona umejificha kana mama? Ehe, leo akakwambiaje?
ananiambiaje mama? Ananiambiaje mama, huyu Yesu uliyekuwa unamuomba mama, naona ameshakuponya mama, na sasa hivi mama unaenda kuzaa mdogo wangu. Nikamwambia usijali mwanangu, Mungu ni mwema.
Wow. Anajua watoto wanunuliwe.
Nilimwambia ngoja tutafutie hela tukanunue mtoto, akasema mama, mtoto anunuliwi, mtoto unamzaa wewe.
Ubarikiwe sana.
Amina baba, na wewe Mungu akubariki.
Na siku ya Ijumaa naomba tu ushike hayo kwa sababu sidhani kama uliambiwa. Ijumaa wakati wa deliverance Johnson alikuwa anasikia, wewe ulikuwa usikii.
Ndio baba. Ndio baba.
Shida ilikuwa imebaki, nilikwambia kwa nini nilikwambia usinywe tena hizo dawa ulizopewa Morogoro? Unakumbuka nini kilifanyika?
Ndio baba.
Uliambiwa?
Sijaambiwa.
Sasa ndo nakwambia leo, shida iliyokuwa imebaki imeisha.
Ndio baba. Amina baba. Kwa sababu niliambiwaje baba?
Shida ilikuwa kwenye ini, kwenye mapafu na kwenye nini?
Ndio. Mishipa ya damu na mmeng'enyo wa chakula.
Na mishipa ya damu. Demons walikuwa wameng'ang'ania hayo waliondoka Ijumaa. Sasa huna tatizo.
Amina baba. Asante Yesu. Maanake nilikuwa nimeshaambiwa kwamba
Na waliongea mbele ya mwanao kwamba sasa tumeshindwa kumuua, tumuite. Kwa hiyo Johnson ana taarifa zote. Wewe hujui kwa sababu ukwepo.
ndio baba, na nilikuwa nimeshaambiwa eti kitu kinachoitwa nyama nisile, samaki.
Nunua, mimi nitakuja kukusaidia tule wote.
Amina baba. Kwa hiyo nakushukuru sana rafiki yangu Mama Elia, endelea kuwashuhudia wengine unapoona wagonjwa, na sio Mama Elia tu, huyu mtu yote anayesali hapa kisima cha makimbilio, anapomwona mtu anatabika njiani, jamani mimi sijui na kansa, jamani sijui na ukimwi, jamani sijui nini.
Kwani wewe alikukuta wapi huyu?
Huyu Mama Elia alikuwa ni anafanya biashara ya nguo, akaja nyumbani kwangu siku hiyo, akaniambia mama, kwanza yeye ni Mmeru na mimi ni Mchaga wa Machame, na lakini Kimeru na Kimachame huwa tunasikilizana, tulikuwa tunaongea Kimeru, mimi Kimeru nakiweza. Akaniambiaje Mama Johnson, kama namuelezea, unajua wanawake tukikutana watu tunaambizana mawili matatu. Nikamwambia Mama Johnson, rafiki Mama Elia rafiki yangu, mimi kuna shida moja napitia 1 2 3. Akaniambia Mama Johnson, kwa nini unaogopa? Kuna mama mmoja tulimkuta ndani ya gari. Akawa analalamika anasema kwamba mimi nina uvimbe. Na huo uvimbe wake ulikuwa ni mkubwa kuliko wako unavyohadisia wewe. Siku kaja pale kanisani tukamhadisia, akaja pale kanisani, baba akamtamkia, mwanangu, huna uvimbe, naomba uende ukapime, uvimbe haupo, umeondoka. Na yule mama alikuwa ameshatumia dawa mara tatu, sio na yeye alikuwa kwamba ameshafikia hatua kukusanya nani hela kwa ndugu, akafanyia operation. Yule mama alipokuja hapo uvimbe wake ulikuwa ni sentimita 7. Mimi wangu ulikuwa ni mara ya kwanza ilikuwa ni sentimita 4. Wa pili ilikuwa ni sentimita 5 wa kwanza, wa pili ni sentimita 4, 4 by 4.
Basi lakini yule mama alipokuja hapa, baba akamtamkia yule mama, alienda kupima na akakuta ni mzima, hana uvimbe. Kwa hiyo na mimi mama Elia aliponishuhudia, nikaja hapa kanisani, nikaja nikamwelezea baba, baba akaniambia mwanangu simama, usiogope, Mungu anakupenda, Mungu atakuponya. Kwa hiyo usiwe na uoga, hata hizo dawa unazosema hutatumia wala kisu hutapasuliwa. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu jamani, operation kwishne una nani kutola kizazi kwishne. Kwa hiyo namwamini Yesu na nampenda Yesu jamani.
Amina.
Na hapa nilipo na sadaka yangu ya shukrani, japokuwa ni kidogo, Mungu anasema chochote unachokipata ukitoa unabarikiwa. Kwa hiyo mimi na sadaka yangu ya pekee ya kumshukuru Mungu aliyenionyesha kwamba tarehe 1 sina uvimbe tena, mimi ni mzima katika jina la Yesu. Ubarikiwe sana baba, Mungu akupe maisha marefu yenye baraka na amani.
Kwa hiyo hii shida yako ilikufikisha tu kwa madaktari, hakuna mahali pengine ulipita pita?
Sijapita baba, ila hapo mwanzo niliteseka sana kwa muda mrefu, nimekanyaga kwa waganga mwili wangu mzima.
Si ndio huko sasa hujapita maana yake nini? Kwani huko si ndio umepita?
Kabla ya hapo, kabla sijajua tatizo, nilipita sana kwa waganga nikihangaika, sijui kwa nini sizai, kwa nini naweza kafunga miezi miwili, lakini baadaye nakuja kuona tena hali yangu, nafunga mwezi mmoja, mara nakuja tena kuona, najiuliza ni kwa nini. Nikaa nimekunywa sana dawa za mitishamba mpaka mwili kama unakuwa sugu, mpaka nyingine inaweza yani mpaka kunifikia mahali haja kubwa inatoka bila mimi kuwa na taarifa, kwa sababu ya zile dawa nazokunywa. Yani nimeteseka vya kutosha jamani. Kwa hiyo yani kwa waganga nimeenda, ila sasa hivi waganga watanisikia kwenye redio, siendi kwao tena kwa jina la Yesu.
Amina, amina. Mungu akubariki dadangu.